Ni kitu gani ambacho kinaendelea baina ya wewe Baraka pamoja na STANIBAKORA?
Juzi nilikuwa naangalia interview Wasafi nafikiri. Fela alizungumzia utofauti wa Juma Nature na Chege. Utofauti aliozungumzia, mimi nawapa kazi nyinyi waandishi, fuatilieni vizuri kati ya Stani na Baraka. Hiki kinachojadiliwa nje sicho wanachogombania, kipo ambacho wanagombania, na kati ya watu wawili wao kuna mmoja ndo kinamuumiza sana. Kwa hiyo hii kupostiana, sijui huyu mweusi, sijui wewe shoga, sijui nini, kote huko wanazunguka. Katikati kuna mtu ambaye ndio tatizo. Umenielewa? Sio mtu, tuseme ni watu. Kati ya Stani na Baraka kuna mmoja alianza kuchukua mwanamke wa mwenzie, mwenzie naye akaja akalipiza kuchukua mwanamke wa mwenzie. Kwa hiyo kama wamebadilishana, kwa hiyo ugomvi wao ndio uko hapa. Kuna mmoja amechukua mwanamke ambaye hajiwezi, kwa hiyo ugali sasa hivi kidogo tatizo. Yule aliochukua mwenzie sasa hivi wanajiweza, wanatembelea na maisha mengine yanaendelea na wanawezeshana, wanazidi kufungua mabiashara. Kwa hiyo kuna mmoja inamtesa hapo, kuna mmoja anashangilia.
Karibu sana na
Mwanzoni kesi zao mimi ndio ilikuwa ni mtu ambaye tunakaa tunajadiliana kwamba bwana sio twendeni hivi sawa, twendeni hivi, twendeni hivi. Lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda, yani naona kama inazidi kuwa sumu. Tunaweza tukalichukulia mzaa sana, lakini hata bibi yake na Stani alinipigia simu mimi akanielezea vitu, lakini nimwambia mimi Baraka siwezi kumfuata kwa sababu Baraka kukaa naye sio mara ya kwanza. Yeye ndo anataka ushindani, mwenzie hataki ushindani. Wewe ulifanya hivi, ulimchukua shemeji yako, mimi sikutangaza kwenye media, sina shida yoyote. Wewe umepata mtu wako ambaye hata yule nani dadake, nani yule mwanamke wake na Baraka nani? Naji hajui kuhusu hii story. No, we Naji huyo ninayekwambia ni mzuri. Yeah? Sasa hapo wewe unataka kugombanisha. Ila nimekwambia ila huyo ni mzuri kuliko Naji. Na hata ukikaa hivi ukijiuliza Baraka alimpataje, unaweza kuona huu chai wa Mwanza sio rahisi. Baraka hana hadhi ya kuwa na yule mdada. Mdada yuko na Stani sasa hivi. Yuko na Stani. Nafikiri jana alitaka mposti. Jana alitaka mposti, nikamwambia utaharibu kila kitu.
Stani ndo kaiba sasa.
No. Hujaelewa. Baraka kipindi nataka tufufue mastori mengi. Baraka kipindi ana matatizo, alikaa kwa Stani. Baraka alikuwa na kitu. Baraka akachukua goma la mwenzie. Goma la mwenzie tukasuluhisha, mwisho wa siku. Mimi bwana sitaki kuongea hivi.
Na comment moja niliiona kwa sababu nimeona ushindani ambao upo, maneno ambayo yanazuka upande huu na upande huu baina ya Baba Levo na H Baba. Baba Levo aking'ang'ania kuwa Diamond ana nyumba 129 na kitu kama hicho, na wewe ukaenda uka comment nadhani na kusema kuwa nyumba ambazo unazifahamu za Diamond zinafika 14. Tell me kuhusiana na hili na kile ambacho kinaongelewa na Baba Levo na H Baba pia. Yes, bana majirani, huyu ambaye unamwona mbele yetu ni Mkude Simba Bwakila na majina mengi sana, au sio? Na leo para ambassador wa Girl Sport Betting. Mkude, mambo vipi?
Safi, kwema.
Uko poa?
Mambo yanaenda?
Ndugu yangu mpole au?
Na sio upole. Unajua kila kitu Mungu ndo anapanga, unajua. Wewe unaweza ukapanga hivi lakini Mungu akapanga kitu kingine tofauti. Ni muda mrefu kama nilivyosema pale, ni muda mrefu sana makampuni haya ya betting huwa wananipigia simu, tunaonana kwa ajili ya kuzungumza, lakini mara nyingi huwa tunapishana katika makubaliano ya fedha, kiwango mimi ninachotaka na wao ambacho wanataka. Kwa hiyo sio mara ya kwanza hawa watu wa betting, ni makampuni mengi, lakini mara nyingi waga tunashindwana pesa. Lakini hawa mabwana ujio wao tulikuwa tunashikana shikana, lakini mwisho wa siku wamekuja tumeelewana, na leo ndo nimetambulishwa rasmi kwamba mimi ndio ambassador wa kampuni hii.
Thamani ya Mkude Simba ikoje kwa hizi deals ambazo labda watu ambao wanamtaka kufanya naye matangazo na vitu kama hivi, endorsement? Thamani yako ikoje?
Yaani kwa mtu yoyote atakayemhitaji Mkude, tunakuja tunakaa mezani tunazungumza, umenielewa? Lakini sio jambo la kukaa na media tukaanza kusema bwana mimi kiasi fulani pesa fulani ndo nafanyia. Hiyo sio kweli.
Lakini kwa mtu yoyote au kampuni yoyote itakayemhitaji Mkude kufanya naye jambo lolote lile, tunakaa mezani, tunazungumza, tukikubaliana basi tunafanya.
Mkude naye huwa anabeti.
Kwa nini asibeti? Mkude anabeti, na ndio maana leo hii yeye amekuwa ambassador. Na ni kampuni hii ni kubwa, na mimi ndo ambassador wa kwanza kuwepo ndani ya kampuni hii. Na bado wanahitaji wasanii, na mimi ndo nitakuwa mtu sasa wa kuchagua yule aje yule asije. Kwa sababu
Okay, kuna ile kubeti mke, mtu anaweka let's say Simba na Yanga zinacheza, mtu anamweka mke wake kama bondi na nini, kwamba Simba ikishinda basi mke wake atachukuliwa na vitu kama hivyo. Ishautokea hivyo kwako wewe?
Yani kwa sasa hivi au kipindi cha nyuma, mimi sijawahi kubeti hizo habari hata siku moja.
Kipindi cha nyuma labda?
Ila kubashiri masuala ya mpira nilishawahi kufanya. Na ndio maana pale nilizungumza katika vitu vya kubashiri, hasa hizi betting ambazo zipo, kuna makampuni mengi hayako, yani hayajanyoka hivi, si unanielewa? Lakini ukweli ni kwamba kampuni ambayo mimi ndo ambassador sasa hivi, Gari Sports Betting, wako sawa, si unanielewa? Wako sawa.
Kuna issue moja, wewe watu wanafahamu wewe ni shabiki wa Simba. Alafu hii betting haichagui shabiki. Tuambie wewe unawezaje kuhandle hiki kwamba watu wasiamini kwamba haya mambo yanaingiliana mambo ya ushabiki Simba na nini, si unajua zile. Na Yesu umenielewa.
Yaani ikitokea siku unataka kuweka mzigo na wewe shabiki wa Simba, afu Yanga ipo kwenye ubora na Simba ndo timu yako, wewe unaangalia kwanza mapenzi au unaangalia kwanza pesa?
Kubashiri kuna baki pale pale. Kubashiri kuna baki pale pale, na watu wengi ambao wanabashiri huwa wanaangalia kwamba kwa sasa timu gani inafanya vizuri. Kwa hiyo mapenzi yatabaki pembeni na kubashiri nako kutakava nafasi yake. Umenielewa? Kwa hiyo sitoangalia kama mimi niko Simba au mimi niko timu nyingine, timu gani? Yanga. Mimi sitoangalia hicho.
Kwa maanake unaweza ukahama Simba kwa sababu ya pesa. Yani kwa mfano mtu anakuwekea doge nono.
Hatumaanishi kuama, tunazungumzia kubashiri. Sawa sawa na mwanamke unampenda lakini yeye Mkristo, wewe Muislamu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.